Ombi letu ni kwamba tunapoendelea basi kujitoa kwetu kuwakumbuka, ombi letu ni kwamba hakika tudumishe amani, kwa sababu pasipo amani inakuwa ni ngumu kwa sisi kuendelea kuijenga nchi yetu na kusimama pamoja kama Wakenya katika ulimwengu huu. Ombi letu ni kwamba wacha tujitoe pamoja, tusimame pamoja kama wapendwa na kama washirika na pia kama Wakenya wa nchi hii ya Kenya, kwamba tuungane pamoja katika amani na upendo, tukishirikiana pamoja, tukitenda yaliyo mema machoni pa Mungu. Kila uamuzi tutakaoweka katika maisha yetu, ni ombi letu kwamba ikawe ni uamuzi ulio bora, uamuzi ambao utaleta amani kwa kila mmoja wetu. Na ombi letu ni kwamba kwa serikali, tafadhali, vijana wetu, ndugu zetu, wapendwa wetu wamejitokeza kusudi kukumbuka na pia kuomba kwamba hakika mkatimize yaliyo katika katiba yetu, kwa sababu hao pia ni haki yao kujitoa kuja kuitisha yale ambao wanataka kuyaitisha, na mojawapo ikiwa ni kwamba wanaomba accountability na transparency.
The young people of Kenya did not shy away from envisioning a nation built on the foundation of respect for human rights, where citizens are treated with dignity. Unfortunately, instead of listening and actualizing their dream, the state opened fire against them. We shall never forget. We send our word of pole to the families, relatives, and friends of all the fallen compatriots and victims of their unlawful actions, including those who were maimed in the course of the events. We continue to reminisce all who lost their lives in the Republic. Here at Coast, we remember Comrade Joash Ombati, Comrade Dennis Otieno, Comrade Emmanuel Tata, and Comrade George Kariuki Gathogo. We are reminded that they paid the ultimate price for the progress of this nation. It is unfortunate that according to IPOA, only 3 cases have been filed in court out of 62 people who lost their precious lives.
Pia wewe utakuwa mahali utaenda kujibu. Kama hakutakuwa na justice hapa nchini kwa hao watoto ambao walifariki, jua kuna Mungu na Mungu hatashindwa kuweza kuwapatia justice. Yangu tu ni kuombea familia ambazo walipoteza wapendwa wao, watoto wao. Ninawaombea Mungu, ninaomba amani ambayo inapita ufahamu wote ikaweze kuwafunika, na pia zaidi ya yote ninaomba waweze tu kuwa na subra. Ipo siku justice will be served. Na wale ambao waliumia katika haya maandamano, serikali inasema issue ya compensation. Kwetu sisi tuna feel like compensation is not the answer. Ile justice, ile call of justice ama ile ku make sure kwamba wale ambao wamefanya hii kitendo hawatarudia tena, that is the answer.
I want to say that this day, it's not a day for violence, it's not a day for chance, it's a day to commemorate people we have lost. They are not just statistics. These are people who are family. They were a sister to someone, a brother to someone, a dad to someone. They were someone to someone, and that is enough. Our day and our goal today was just commemorate these people we lost during those times when they were speaking up their voices, they were speaking up their demands. There are still people who deserve to be remembered, and that is the core and the core and the only core activity that was initiated today.
And so we are here also to send a message that compensation without accountability is not justice. These brothers are the victims of police bullets, and until those officers who shot these people have been handcuffed, brought before the law of court and charged, is when we can begin to speak about justice. But what the government is doing is nothing like, I'll just say it's PR and theatrics. And what I would like to say again, this is also something that we'll be doing every single year. 2025, we did it, 2026, we'll do it, and then 2027, we'll also do it.
Kwa fupi mimi nasema maandamano tumefanya vizuri, na mimi hao wenzetu nimelia sana kwa sababu wale waliokufa nimelia sana, ambapo mimi najua sasa kitu kama hiyo hatawahi fanyika tena. Nimeona maskari wamefanya kazi vizuri, hakuna kokoro, hakuna aliyepigwa, na hiyo nimeshukuru. Sasa chenye mimi naomba Rais William Samoei Ruto, angalia vijana bwana, vijana wanalia sana, njaa iko mingi. Masuala ya mafuta rais, hii masuala ya mafuta bwana, weka 170 bwana, pesa bwana, kwa sababu mafuta ndio inaumiza vijana. Mafuta tuweke 170.
Nawashukuru kwa kufanya maandamano ya amani, na hata last year tulifanya hivi tu, na hata unakumbuka Waziri Murkomen alisema Mombasa ndio walifanya maandamano ambaye ilikuwa sawa na amani, na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho, mkakuja vizuri, hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo. Hii mambo yenu itashughulikiwa, na sasa tukifika hapa tumefika kikomo, na watakia kila laheri, na tunasema pole kwa wale walipoteza maisha, na kama serikali tunasimama na nyinyi, na tunajua pia kuna mpango ya serikali ile inafanywa, na already walikuja walifanya public participation, na kama kuna kitu cha kuongezea tutaweza kuongezea kuona kwamba serikali itaweza kuridhia wale walipata shida, wale hasa walikufa, wale walipoteza maisha ama wale waliumia, na kama Wakenya wote tuko pamoja. Thank you very much and God bless you.
With all due respect, we want to tell the commissioner that it's become normal that we
Some few meters from Casablanca. You can see me, we are approaching.
We are going to Alex Muteti, Anthony Mkina, Austin Makoha, Beasley Kogi.
Pale kuna fujo jamani.
You could have just allow us to go round like this, then we go. To make a circle like this, that's what we want. Just making a circle this, then we move. This is
Pale huyu kijana amevaa blue is my best friend. Huyu, lakini mimi usahau jina lake.
County Commissioner, tunakupea hii petition yetu.
For a word of prayer. Heavenly Father, we come before you. We thank you so much for giving us this opportunity to be here in your sanctuary, to be here at the altar, Lord, and to raise up our prayers to you, our desires, our petitions. You can see the hearts of the people who are gathered here, Lord Jesus Christ. You are Elohim, a merciful God, and the God of all comfort, Lord. As today we remember they that have fallen, they that have departed, Lord, it is hard. But you promise that you are close.
From our souls all strain and stress, and let our ordered lives confess the beauty.
The Lord be with you. Let us pray.
Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Do thy friends despise forsake thee? Take it to the Lord in prayer.
The Bible says that it's our duty, you and I, to pray for the city, to pray for the peace of this city. Therefore, patriotism is not just about our pride. It's about being responsible citizens in our
Will prosper. And this is the word of the Lord. A verse from the